Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital? Jina langu ni Victoria Melkiadi. Karibu sana. Michuano ya CHAN inaendelea wakati timu zetu za ligi kuu bara zikiwa katika maandalizi ya msimu ujao, pre-season wanasema kwa Kiingereza. Jana kulikuwa kuna mechi za kundi D ambako Kongo ilikutana na Sudani, lakini Senegal pia ilikutana na Nigeria. Kongo na Sudani ilitoka sare 1-1 na Senegal na Nigeria zilimaliza kwa 1-0, huku Senegal ikimaliza ikiwa na ushindi wa bao 1 ikichukua alama 3 nyumbani. Yapi ambayo yanazungumzwa ikiwa Senegal anashika nafasi ya kwanza katika kundi hilo D? Lakini leo inachezwa mechi hapa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo inaingia vitani tena Tanzania pamoja na Mauritania kwa mara ya kwanza wanakutana, huku Afrika ya Kati ikikutana na Burkina Faso pia kwa mara ya kwanza. Kipi ambacho kitakwenda kutokea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa? Mechi mbili za moto kundi B, lakini mechi mbili za moto jana kwa upande wa kundi D. Niko hapa na Majuto, mchambuzi, mchezaji wa zamani, lakini pia ni kocha. Yeye atakuwa na yapi ya kutuambia kwanza kwa mechi ya jana. Habari Majuto?
Nzuri, habari yako?
Salama kabisa, za kwako?
Kwema, naona uko poa.
Yeah, nakuona kabisa afya. Yani hapa leo tumekutana wote tuna afya tele.
Ndio hivyo, mwili haudanganyi, unatoa faraja kile unachokipata.
Jana imechezeka mechi, lakini mechi zote mbili Senegal imetoka na ushindi wa alama 3, Kongo na Sudani ikitoka sare. Kwako mechi hizi mbili zilikuwa zinatoa taswira gani katika michuano hii ya CHAN ambapo Senegal anashika nafasi ya kwanza katika kundi hilo?
Ya, nikianzia mechi ya kwanza kati ya Sudani na Kongo, ni uliona kabisa ile mechi ni surprise package nikasema, kwa sababu timu kama ya Kongo watu walikuwa hawaipi nafasi sana, kwamba wanaona kama ni timu kati ya zile timu ambazo ni underdog, lakini umeona wachezaji wa Kongo walivyokuwa energy, wakapambana mpaka dakika 86 wanaweza kusawazisha bao. Sudani ni timu ambayo unaweza kusema ina wachezaji wenye vipaji kwa sababu wamepata experience kupitia mashindano ya African Cup Champions League, kwa sababu timu yao ile ya El Hilal imefanya, ni miongoni mwa timu ambazo ilifanya vizuri qualify kwenye hatua ya makundi na imekuwa ikicheza ligi kule Mauritania. Kwa hiyo unaona aina ya wachezaji wengi ambao wameunda kile kikosi ndio wameweza kuipa matokeo hayo, lakini shida iko pale pale kwamba bado backline yao haiko compact, kwa sababu kwa kuruhusu goli dakika 86 maana una plani, yani plani yako ilikuwa imeishia, kwa sababu kwa muda huo ni wewe ni muda wa kujilinda ili upate pointi tatu muhimu. Lakini ukiangalia level za timu, level zinafanana, limetupa picha kwamba hakuna timu nyepesi katika michuano hii. Ukija mechi ya pili ile ya Senegal na Nigeria, unaweza kusema unapata taswira halisi ya mashindano yakoje. Nigeria pamoja na kufungwa, lakini ni timu ambayo imeonyesha ina wachezaji wa aina gani, wachezaji washindani na wachezaji ambao wanataka kupata matokeo. Senegal alikadhalika nao ni mabingwa watetezi kama ujue, lazima wape heshima yao. Kwa hiyo walicheza ile mechi kwa malengo maalum, ndio maana hakutoa nafasi kwa wachezaji wa Nigeria kuweza kuwafikia lango lao, japo ilikuwa ni occasional kwa mara moja moja. Kwa hiyo ukiangalia taswira ya mechi za jana, bado kundi D bado ni kundi gumu, na Senegal anahitaji afanye kazi ya ziada, kwa sababu pamoja na kufungwa Nigeria, ukifanya comparison na mechi hizi mbili, I mean mechi ya kwanza kati ya Sudani na Congo, bado unaona kuna nafasi hizi timu kwenda kufuzu kwenda hatua inayofuata, japo Nigeria hawana pointi hata moja kwa sasa hivi.
Kwako umeionaje Senegal ambayo ilichukua alama 3 wakati ambapo inaonekana ni timu dume zaidi, lakini haikuweza kupata nafasi ya kufunga mabao mengi?
Ndio maana nikasema aina ya wachezaji, kwa sababu hata ukiangalia mechi yao jana Walikuwa wanatumia sana set pieces kwa sababu kulikuwa na wachezaji ambao wana height kubwa. Wanacheza mipira mirefu na wana mawinga ambao wanakimbia sana, fast breakers. Kwa hiyo ni timu ambayo inatupa taswira kwamba wamekuja kutetea kombe, timu ambayo imejiandaa kuja kutetea kombe, si kirahisi kama watu walivyoona mechi ya jana. Na Nigeria kama nilivyosema mwanzo ni timu ambayo kwa pamoja na kufungwa bado ukifanya comparison na mechi zote zilizocheza ukiacha Central Africa Republic ambayo inacheza leo, ni timu ambayo ni ya kutisha kwenye mashindano haya. Kwa hiyo Senegal wameofa kitu ambacho tutakiwa waandaji Tanzania, Uganda, Kenya, endapo timu zao zitavuka hatua inayofuata na Senegal wakivuka, basi kuna kitu ambacho wanatakiwa wafanye cha ziada ili kuweza kupambana na hii timu kongwe.
Okay, tukiangalia mechi ya leo, mechi ya kwanza inaanza Burkina Faso na Afrika ya Kati. Hawa wanakutana kwa mara ya kwanza. Kwako ni timu za aina gani na huenda kipi kipya hasa ambacho unaweza ukakitegemea kwenye mechi hii?
Mechi ya kwanza kati ya Burkina Faso na Afrika ya Kati, mimi nasema ni mechi ya kuamua kwamba Burkina Faso kacheza mechi ya kwanza amepoteza kwa Taifa Stars. Akifungwa na mechi ya leo, ina maana matumaini ya kufuzu yanapotea. Central African Republic wao ni mechi yao ya kwanza. Kwa hiyo na ukiangalia katika wakati wanajiandaa, Central African Republic imecheza mechi ngumu, imecheza na Algeria, imecheza na timu ngumu, na ukiangalia kwenye mechi hizo nne zilizocheza, mechi tatu wametoka sare na mechi moja wamefungwa. Kwa hiyo ni timu ya aina gani unaweza kuona imecheza, umeweza kupata matokeo na Algeria. Kwa hiyo ni timu ambayo imejiandaa kwa lengo la kufika mbali. Kwa hiyo kwa upande wa Burkina Faso, Burkina Faso lazima it's a do or die match, lazima wapate matokeo mazuri leo, si ya sare, ni ya kushinda, kwa sababu wakifungwa maana yake kwenye kundi B anapoteza nafasi ya kufuzu kabisa. Yeah.
Tuje tuizungumzie timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Leo inakutana na Mauritania na ni timu ambayo ndio imeanzisha ufunguzi, imefungua mechi hizi ambapo ilikutana na Burkina Faso na kutoka na ushindi wa alama 3 kwa kuwachapa mabao 2. Stars huenda wameanza vizuri na hilo linakupa au linawapa mashabiki matumaini kiasi gani kwanza ya kutokea uwanjani, lakini kitu gani hasa ambacho ukikiangalia kati ya hizi timu mbili kwa upande wa Stars unaona bado wana nafasi ya kuendelea kufanya vizuri?
Mimi kete yangu ni Mtanzania, na kwa fakti ambazo zipo bado naipa kete Taifa Stars kupata ushindi, tena ushindi mzuri tu. Wakitumia nafasi zote leo, Mungu akipenda, wanaweza kupata ushindi kuanzia goli 3 na kwenda juu. Kwa nini nasema hivi? Upande wa Mauritania wamecheza mechi ya kwanza Madagascar. Madagascar imecheza ikiwa pungufu na bado walikuwa wanafanya pressing na kupoteza nafasi hasa dakika za mwisho. Aina ya uchezaji wa Mauritania ni very slow. Ukiangalia sana sana midfield yule anaitwa Hassel Eid ambaye ni mchezaji ambaye ameshacheza Levante ligi kuu ya Hispania. Kidogo nasema kidogo anaweza akaonyesha upinzani kwa wachezaji wetu, ambapo wakati sisi tuna package nzuri sana. Ukiangalia Kagoma, Mudathir, Faisal Salum na hata ukimchukua Pipino kama anaweza kucheza, bado tunakuwa na package nzuri ya sehemu ya kati. Kwa hiyo kwa upande yule Hassel pale ni rahisi kabisa kumkamata. Lakini naangalia upande wa striking force yao, ni wachezaji ambao wako slow. Yani very slow kwenye sehemu ambayo transition, sehemu ambayo ya kuamua, sehemu ambayo unajua hapa sasa ndio sehemu tunaenda kutafuta goli, bado wako very slow. Kwa na backline yetu sisi ukiongezea na midfielder wetu ambao kwenye mechi ya kwanza Burkina Faso uliona kazi walifanya kwamba hatukuwa na mashambulizi mengi ya kutisha kwetu sisi. Na hapa nafasi Taifa Stars kufanya vizuri na hasa Upande wa striking force, naomba Mungu aendelee kuwapa afya njema Mzize, Idi Nado, Sopu waweze kufanya kile ambacho Watanzania wengi wanategemea. Kwa nini nasema hivi? Nado ana pesi, Mzize ana pesi, Sopu ana pesi. Mbali ya Sopu ni goal poacher, kwamba ni mtu ambaye akipata nafasi anazitumia. Mara nyingi anazitumia, wewe sema anatumia zote, mara nyingi anazitumia. Lakini bado tuna watu ambao wanaweza kafunga. Tuna Faisal Salum na Mudathir Yahya, kwamba timu yetu bado ina nafasi kubwa sana ya kushinda, si chini ya goli 2, kuanzia 3 na kuendelea. Na hii kama endapo tutatumia nafasi zilizozipata. Napenda morali ya wachezaji walionyesha kwenye mazoezi, kwa sababu nilihudhuria mazoezi yao mwisho, nimeona jinsi walivyofanya. Kwa hiyo naona kocha Hemed Suleiman Morocco kuna kitu ambacho anakitafuta kwa lengo la kuleta historia, si kuwa waandaaji wasindikizaji, ila waandaaji washindani na hatimaye kutoa hili kombe.
Jana mazoezini Mzize alionekana kama kidogo afya yake haiko sawa, na kukawa kuna maneno maneno kwamba huenda hii mechi Mzize akaikosa. Ikitokea, hatujui mipango ya kocha wala hatujui yaliyoendelea ndani ya kikosi. Ikitokea Mzize akawa hayupo kwenye mechi ya leo au hajaanza, kwako unaona kutakuwa kuna pengo la aina gani katika kikosi cha sasa?
Kwanza mimi niondoe wasiwasi kuhusiana na Mzize kutocheza mechi ya leo, kwa sababu hata wakati ya mechi zile za kujipima nguvu kule Arusha hakucheza sana, na hata tunaenda mechi ya kwanza sisi waandishi wa habari tuliandika kwamba Mzize hati kucheza. Sasa kuna game plan ambayo, kwa sababu unajua unapokuwa unajiandaa na mechi fulani, kuna mchezaji ambaye watu wengi wanamuia kwamba huyu ndio wa kumkaba. Kwa hiyo kocha lazima atumie maneno ya kuwapa matumaini watu kwamba fulani anaweza asicheze. Naamini hata hii mechi ya kwanza tuliambiwa Mzize hataweza kucheza, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa na work rate kubwa sana kwenye mechi na umeona amekuwa source wa goli la kwanza la penalty. Kwa hiyo mimi bado hata kama Mzize anapatikana, lakini Taifa Stars bado ina wachezaji wengi sana, kwa sababu kilichofanyika bado ni kuswitch tu. Faisal anaweza akacheza inside 10 akawa na Sopu pembeni, huku tuna mawinga ambao wanaweza akacheza wengi tu ambao wanaweza akacheza. Kwa hiyo naamini akikosekana ni pigo, lakini si pigo ambalo sisi tasababisha kwamba tusipate ushindi kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo kwa maandalizi ambayo tumeyaona na plani ambayo kocha ameanza nayo toka mwanzo, naamini kabisa kwamba mechi ya leo itakuwa nzuri na Watanzania tujiandae kushirikia ushindi.
Kipi ambacho Stars inatakiwa ikiongeze kwenye mechi ya leo ili kuweza kupata matokeo mazuri zaidi? Kwa sababu wanasema mpira unadunda, si ndio? Kwa huwezi ukampimia mahesabu mpinzani kwamba kutokana labda acheza na hivi huenda hapa pia akazingua.
Sina tatizo na backline ya Taifa Stars wala goalkeeping. Sina tatizo. Sina tatizo na midfield. Bado tatizo langu lipo upande wa wafungaji. Ukiangalia ile mechi na Burkina Faso, endapo tungetumia nafasi zote ambazo tumezipata, hata tuseme asilimia tuseme 85 au 90, Taifa Stars ingeshinda si chini ya goli 6 ile mechi. Kwa hiyo umakini sana unatakiwa kwenye upande wa kutumia nafasi. Ukiangalia Faisal nafasi zile clear mbili alizopata, Mzize alicreate nafasi, alikuwa na option ya kutoa pasi, akaamua kupiga moja kwa golini, kipa akaokoa. Ukiingilia Mudathiri naye amepata nafasi ngapi za kufunga. Kwa hiyo naamini kwamba tunatakiwa sasa hivi wachezaji wetu hasa sasa striking force waongeze umakini kutumia nafasi ambayo tunazipata. Hapo sina wasiwasi na midfield kama nilivyosema, wala backline wala goalkeeping. Tuna na sisi tuna shida kwenye kutumia nafasi katika kuconvert kuleta kwenye magoli.
Majuto, wewe ni kocha na unakifahamu vizuri kikosi cha Taifa Stars, na kama ulivyokwisha kusema hapo awali kwamba hata jana ulikuwepo kwenye mazoezi ya mwisho. Tupe kikosi chako bora cha Stars ambacho kwa haraka haraka ungevaa viatu vya Hemedi ungepanga kwenye mechi ya Mauritania.
Naweza kusema sina mabadiliko ya kikosi cha kwanza kilichoanza.
Sina mabadiliko unless kama kutatokea labda kuna mchezaji acheze, lakini sina mabadiliko ya kikosi cha kwanza, ni kikosi kile kile, na sina wasiwasi kwa upande wa substitute ambazo kocha atazifanya. Nataka substitute zile zile, kwa sababu unajua kocha kufanya substitute, Pascal Msindo, Lusajo Mwaikenda, unaona kabisa hapa sisi tunatafuta nini? Yaani sina wasiwasi. Kwa hiyo sio kama tumeclaim kikosi hiko hiko. Ndio kuna wachezaji wengine, kwa mfano kuna wachezaji kama wakina backline pale, kuna wachezaji wengine wazuri kabisa. Kama nimezungumza midfield, kuna Pipino baada anaweza kucheza, lakini ukiangalia in deep kikosi kilichocheza kwanza
Kimchukua fulani.
Kwa ni ngumu kujaji kwenye mechi hizi za mwanzo, ni ngumu sana kujaji kuamua kwamba labda fulani unajua sometimes mpira mchezaji anaweza akaamka vizuri kwa sababu leo ameamkaje kafanya vizuri, lakini kuna wachezaji ambao wameshaonesha mwanga. Kwa mfano kuna yule mchezaji wa Mauritania Anse, ni midfielder mmoja mzuri sana so far kwa timu za Tanzania ambazo kama zinapata shida upande wa midfield, yule jamani package moja nzuri sana. Lakini kingine kuna mchezaji wa anacheza timu ya taifa ya Kenya, left footer, na ndio aliyefunga goli. Jina limenisahau kidogo kwa sababu sikuwa swali lako limekuwa surprise. Ni mchezaji ambaye ni rahisi kuweza kumtumia kwenye timu zetu za hapa. Lakini kwa upande wa defenders, upande wa mabeki, naamini center back ya Senegal. Nimependa anavyotumia physical body yake, urefu ule, yaani unaona kabisa kwamba huyu ni beki ambaye kwa timu zetu hapa kimpata basi atasaidia sana. Na hasa tukio la lile la alivyotumia mpira wa faulu kukupiga kichwa, ambapo alienda overhead na akapiga japo mpira ulikuwa umetoka nje. Kweli nimevutiwa sana na beki yule wa timu ya Senegal.
Majuto utanisaidia. Waswahili wanasema kizuri cha jiuza.
Kibaya cha jitembeza.
Mtazamaji, huyu alikuwa Majuto na ameweza kutuambia kikosi chake bora cha timu ya taifa, lakini kati ya mechi hizi mbili za leo, Burkina Faso na Afrika ya Kati, lakini Tanzania na Mauritania, timu ambayo amerudishia kete katika upande wa Tanzania. Amewapa tena Stars nafasi ya kushinda mabao zaidi ya mawili kama tu watatumia nafasi. Mimi ni Victoria Melkiadi, huyu alikuwa ni Majuto, nyuma ya kamera alikuwa Elizabeth, na nikwambie endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Leo tukutane uwanjani. Asante.